Nilikusomea kuhusiana na kile ambacho alikiandika Enock Bella kama kumwomba msamaha Mbosso Khan, na nilikusomea vizuri alichokiandika kwamba jamani, ndugu waandishi wa habari, hili swala nimelizungumzia hapa, sina tena nilichobakiza cha kukizungumzia kwenye hili swala la ndugu yangu Mbosso Khan Mshedede na mimi, kwa sababu nishaomba radhi, nimegundua nimekosea, basi limeisha. Kama utanifuata kwa ajili ya interview, basi make sure jambo lako lisihusiane na hili la sasa hivi, kwa sababu hili nimelimaliza tayari. Sasa Mbosso, nimeona watu wengi sana walimtagi Mbosso kwenye ile post ya Enock Bella, na nimeona Mbosso alichokuja kukiandika hapa ni kama kupokea msamaha wa ndugu yake. Yani kwamba ndugu yangu, mimi sikuwa na nia mbaya na wewe kabisa. If I don't hate you, you are my brother, you are my family. Nakupenda sana brother. Mimi kurudi kwenye muziki pia, sauti yako ulioniambia ndio ilisababisha nikarudi kwenye muziki. Sina chuki na wewe. It's all love, let love lead. Acha upendo utuongoze. So Mbosso amekuja kuandika comment ndefu mpaka ametusimulia kwamba alitaka kuacha muziki. Alikuwa amekata tamaa kabisa kwenye muziki mpaka siku ambayo alimkuta Enock Bella chumbani akiwa analia, akamwambia Mbosso usiache muziki. Sawa eh? Ameandika hapa, nitakuja kukusomea kile ambacho Mbosso amekiandika. Anasema kipindi ambacho YaMoto Band ilivunjika, yeye alitaka aache muziki kabisa kwa sababu alikuwa disappointed. Lakini maneno ya ndugu yake Enock Bella ndo alimpa moyo wa kuendelea mpaka hapa alipofikia, na ndo aliamua kwamba kikubwa chochote, kidogo chochote ambacho atakipata basi atagawana na ndugu yake. Yes, nitakuja kukusomea hapa kwenye kufungua moyo kwake katika kukubali msamaha wa Enock Bella, I mean Enock Bella alichokiandika Mbosso Khan Mshedede. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, yes, mimi ni Binto Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Jizo Sound. Unataka Jizo Sound, make sure unaenda kwenye website yao. Nenda Instagram kwenye page yao wanaitwa Jizo Sound, and then kwenye biograph kuna link ambayo itakupeleka mpaka kwenye website. Utaenda kule utachagua aina ya Jizo Sound unayoitaka, rangi, utaona bei, utaona kila kitu pale. Usikubali mtu awe mtu kati kwenye wewe kupata Jizo Sound. Make sure unaenda kwenye website yao. Kuna kila kitu kule utapata. Karibu sana. Mimi niko nao hapa katika kuhakikisha unapata zile zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. And we have Mbosso Khan Mshedede pamoja na kaka yake Enock Bella. Au yule mwenye sauti ya bezi, kwa mtu kwa haraka haraka ili umjue Enock Bella utataja yule mwenye sauti ya Moto Band, aliokuwa na sauti kubwa ya Moto Band. Maana kulikuwa na Aslay, kulikuwa na Mbosso, kulikuwa na Beka Flavour, and then huyu hapa Enock Bella. Hawa wengine watatu wote kuna kipindi walikuwa wanafanya vizuri sana baada ya kuachana na management, and then Enock ndo alikuwa anaonekana kama yuko down and all that, lakini this time around Mbosso amekuja kutupa kitu ambacho tulikuwa tukijui kabisa. Ametuandikia, and kwa heshima na taadhima naomba nikusomee kile ambacho amekiandika Mbosso. Comment ya Mbosso inavyosomeka kwenye post ya Enock Bella. Aliandika hivi kwenye ile post yake ya msamaha. Kwanza nisome post ya msamaha ambayo Enock alikuwa ameiandika, and then nije nikusomee comment ya Mbosso. Enock aliandika, Female First, kaka yangu na ndugu yangu Mbosso, kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi hadharani kwa kukukwaza kwenye mahojiano niliyofanya mwaka jana. Kama binadamu siwezi kuwa sawa siku zote, na ndio ubinadamu, kwa hilo nabeba uwajibikaji na naomba radhi. Kama nilivyosema, room namba 1 ya Moto Band ilikuwa si tu band bali shule nzima ya maisha, na viongozi wetu walitufundisha kusaidiana, kuchukuliana madhaifu, kuwajibika na kuomba radhi ukiteleza. Hivyo ndugu yangu niwie radhi. Unaona, kaendelea kuandika, Watanzania wapenzi wa Mbosso na Enock Bella, na waomba pia radhi kwa kuwakwaza, anasema kwa kukwazika. Sisi bado ni vijana wenu wenye ndoto za kupambania, anasema wenye ndoto za kupambania na supporters wetu ni nyie, hivyo kwa kilichotokea niwieni radhi kijana wenu, na muendelee kutupa support na kuendelea kuenjoy muziki mzuri, miziki mizuri iliyo ndani ya room number 3 RN3. Ndugu zangu wa media, naomba sana, sitakuwa na mahojiano tena kuhusu suala hili kwangu, nimemaliza hapo. Ndugu yangu amesema nilichomkwaza.
Na mi naomba radhi, hivyo sina maoni mengine juu ya interview ya kaka yangu Mbosso. Tutafutane kwa maswali mengine, ila si kwa swali hili. Unaona, swala hili, sorry. Mbosso, nimeona watu wamemtagi sana Mbosso kwenye hii post ya Enock Bella. And then Mbosso na yeye akaona si busara kuona post kama hii ambayo mtu amejishusha alafu uiache bila kujibu chochote, unaona? So na yeye amekuja kumjibu Enock Bella hapa, akaandika hivi: kipindi wenzetu wawili wametangulia kupata management na kuachia kazi zao na wakiwa wanafanya shows zao, mimi na wewe ndo tulikuwa tunaongea muda mwingi ndani pale maskani Tabata Savana. Niliacha muziki na sikuwa nataka muziki kabisa baada ya kuona Yamoto Band imevunjika. Ila siku niliyokukuta unalia chumbani peke yako na ukasema na kunukuu, Mbosso, fanya muziki, wewe utanisaidia na ujua moyo wako. Nilikusikiliza na niliamua kuanza tena mishemishe za muziki, na kwa baraka za Mungu, anasema na kwa baraka za Mungu neema zilianza na nilichagua kushare na wewe kwenye kidogo na kikubwa nilichopata. Nilifanya hivyo kaka, kuanzia kwenye shows zangu hadi kwenye maisha ya kawaida kwa ujumla. Unajua kwa nini? Kwa sababu kauli yako moja ilitosha sana kunipa ujasiri na leo niko hapa. Anasema na leo nipo hapa. Love you so much bro. Akaeka emoji ya love and then hug. This is all we need. Yani isionekane kama mitandao inakuwa ni chanzo cha kutugombanisha. Hapana. Mitandao inatakiwa iwe chanzo cha kutupa nafasi ya kuonyesha jamii kwamba upendo wa kweli kwa ndugu zetu bado tunao na hakuna kitu chochote ambacho kitatutenganisha nao. Na nimependa alichokiandika Mbosso, amekuwa very straight kwamba mimi na wewe tuliamua kufanya hili, yani kwamba tushikane. Na sauti yako tu ndio ilinipa moyo kwamba niendelee kufanya muziki. Mimi nilikuwa nishakata tamaa, lakini wewe ulinipa moyo kwamba niendelee kufanya muziki. So nimekuja kuona comment, nani Enock Bella pia amemjibu Mbosso hapa chini akaandika shukran sana bro kwa kunielewa. Mungu akubariki kwa kila anasema kwa kila kitu na tufikie malengo tuliojiwekea. Nakupenda sana bro na unalijua hilo bro. Amemaliza hivyo. Nyingine akaandika tumshukuru sana, anasema shukran sana bro, unajua jinsi gani na kukubali bro, ya dunia mengi, nisamehe sana kaka, Allah bless us. So inaonyesha kabisa kwamba hapa upendo umezidi chuki. Kuna beef nyingine tunazionaga chuki inakuwa imezidi upendo, lakini kwa hawa wawili, trust me, I can see it. Upendo umeizidi chuki. Naonaga kwa wengine chuki inauzidi upendo, lakini hapa upendo umeizidi chuki. Na kwa hili Mungu awabariki sana, kwa sababu this is what we need. Anyways, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry, yeah. Mimi ndo Binto Jerry. Bye.